We wapi tena hiyo?
Kwani hujui kama huu mwezi wa Ramadhani naenda kutafuta futari?
Futari jua lote unaenda kutafuta futari kweli?
Shida yako ni nini? Hebu niambie haraka niambie.
Hivi subiri kwanza. Unajua siku tunakutana pale njiani, umenipa kichambo kweli kweli. Hivi uko serious au unanitia tu?
Mungu nipe subira mimi. Nimebadilika kweli. Unavyoniona juu mpaka chini mpaka moyoni hivyo hivyo. Sitaki zinaa mimi.
Wewe itakuwa kuna mtu umempata. Yaani kuna mtu anakuchengua chengua akili mpaka unaona mimi sina thamani. We, hiyo naijua hiyo. Hiyo naijua kweli kweli. Yaani wewe siku mbili tu mtu ndio umebadilika machungi. Nimebadilika kweli kweli. Hiyo naijua hiyo. Mimi nimekuja leo hapa afa beki, afe kipa, si afe nani? Leo mimi kichupa kimejaa kweli kweli.
Wewe Asumani Bigi. Umuogopi Mungu?
Paka jina.
Yaani hii si chupa ya maji. Mwezi mtukufu mchana wa Ramadhani unakula wewe? Hebu shika usinitie zahma mimi. Una aibu? Wewe, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mbo acha hizo habari za kuwa na hasira mtoto nzuri wewe. Wewe fanya fungua lango hapo nani? Wiki moja tu.
La haula wala quwata illa billahi. Naomba niondoke mimi usije ukaniharibia somo yangu.
Wewe utanikuta basi hapa. Unasikia? Ila mtoto anandinya ndinya. Muda wote tu huku huku. We!
PassoLangu, ndilo maisha yangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi hali mama?
Salama.
Niko naangalia ndani, natoka nje simuoni mtu, na hapa ulipo mama na ubao naangalia jiko pale kalala paka.
Hey, kwani na ratiba ya kula hapa? Mbona sijakuhesabia?
Mama, mimi nipo kama siku mbili tatu hivi hapa nipo.
Kivipi?
Kwa sababu kule nyumbani mimi nimeuza, nipo hapa kwanza. Nikipata sehemu yangu nitaondoka.
Umeuza?
Eh.
Mbona mimi Juma hajaniambia?
Mimi najua na mwanangu tu Juma.
Haya, karibu.
Asante. Asante mama.
PassoLangu, ndilo maisha yangu. PassoLangu, ndilo maisha yangu.
Sa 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 pa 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 sa sa pa.
Karibu.
Salamu.
Waalaikum salam, vipi?
First day tulivyoonana uliniambia kwamba eti nikitaka mchezo nije na hela. Sasa leo nimekuja na kibunda. Nimebeti nimepata hela. Kwa hiyo nimekuja leo unipe.
Si unajua mwezi huu babangu.
Mama mtu, ni hata ukiwa kuna mwezi, hata ukiwa mwezi ni mimi kweli natumia. Kwa hiyo cha kufanya tutaosha tu mamangu, hela isirudi. Unataka kuacha hela irudi?
Sio mwezi huo unaojua wewe, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nishakuelewa. Kwa hapo hapo umefunga?
Nimefunga.
Sawa. Kwa hiyo niondoke na hela yangu.
Hiyo hela usiondoke nayo. Hiyo hela niachie mimi mwenyewe. Yaani kile tumemaliza tu kufunga, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuumwaga uji wangu.
Sasa sikiliza, kwa sababu nakupenda na najua nini napataga kwako, naomba nikuachie hii hela. Hii hela wakati na beti mimi nilitumia akili nyingi sana, kichwa kiliuma. Sasa nataka nikuumize kichwa. Unajua kwa namna gani? Nakubandika. Enjoy. Ya kwanza hiyo.
Hela yako ni ya moto, mimi naungua.
Najua chungu. Enjoy.
Hela yako kweli ni nyingi. Au usinifanyie hivyo. Kwa hiyo unanipa hela yako kwa kunikomoa. Sijui nimevimba mimi.
Elfu ngapi hizo?
22,000.
3,000 nimetumia nauli nipata 25,000. Lakini hapa mimi nitatembea kwa sababu yako. Hakikisha huo uji wako unanitunzia. Ukifungulia tu nakuja kuumwaga.
Sawa, kwenye kutunza hapo uhakika. Mimi siwezi kufanya mapenzi mwezi mtukufu hata siku moja.
Naenza.
Karibu.
Unibonso.
Ah, siwezi kukubusu, wewe nenda, afu siku hiyo ndo nitakufanyia kila kitu.
Nabeba matumaini kwa tairi zako, maisha yanasonga mbele.
Mume wangu.
Nimekwambiaje usinihesabu mchana, mimi sitarudi. Usichoelewa nini?
Hivi mume wangu, mbona siku mbili hizi mimi sikuelewi kabisa wewe?
Sasa wewe usichonielewa nini? Nimekwambia leo nitakuwa na abiria kutoka nje ya mji, na maana napoenda huko sijui nitarudi saa ngapi. Unaweza ukapika ugali ukavaa koti bure ukanilaumu. Kwa hiyo leo usinihesabu cha mchana. Si hivyo tu, inatosha kuelewa.
Wewe tangia lini ukaanza kukataa kula mchana hapa? Eh? Au unaona mimi chizi au mpumbavu? Eh?
Yaani sasa hivi kula nyumbani unalazimishwa kweli? Wakati chakula sengine hakipo na unashukuru ule mwenyewe ili ushibe. Leo hii unalazimisha nini? Nishakwambia abiria nitakayembeba huenda atakuwa na machungwa, nitammegea.
Mume wangu, hii si kawaida yako kabisa. Yaani sio kawaida yako. Tena naomba usinifiche chochote. Alafu mbona babako ameuza nyumba na hujaniambia? Mbona mimi babangu alivyofariki kule tulivyopewa urithi nilikushirikisha kwenye jambo langu?
Na wewe wife unaweza vitu vidogo kama hivyo. Nyumba yenyewe hata hajauza bei ya kusema tuambiane iwe matangazo. Alafu nyumba yenyewe kauza ili anipe hela kidogo niongezee nitengeneze gari hiyo. Alafu yeye mwenyewe siku mbili hizi ataondoka ataenda kwake. Kuna ubaya gani kwani? Mimi wala sioni vitu vya kuona kuweka complication. Itoshe tu kusema kwamba nyumba imeuzwa lakini hela yenyewe haieleweki. Sasa kila kitu mwanaume akuambie kweli. Vitu vingine nafanya siri tu ili mradi mambo yaende.
Makubwa.
Anyway, ngoja basi niwahi make na simu ya abiria hapo. Kwa hiyo ninavyozidi kumchelewesha tunaweza tukakosa na hela yenyewe pia. Poa, wewe msinihesabu sawa mama? Iko sawa, nyumba imeuzwa lakini hela hamna yani.
Yaani wewe unanichukulia mimi mpumbavu au? Babangu kafariki, nimeachiwa urithi, nimemshirikisha na gari nimemkabidhi awe dereva aendeshe. Lakini wao wameuza nyumba, mimi kunishirikisha ah.
Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo, akili zake haziko sawa.
Ah, okay. Nishakuona. Za leo.
Salama.
Najua unifahamu. Ila mimi nakufahamu. Nakufahamu kupitia dalali wangu. Kama unavyoelewa kuna dalali wangu alishawahi kuongea naye kuhusu gari yako ya Passo. Kulikuwa na utata kidogo kwenye mauzo lakini mimi ndo nilikuwa nahitaji. Tukaongea mimi naye kuhusu gari yetu tukamaliza hili swala.
Kiukweli sisi lile gari hatuuzi. Ila tu ni mume wangu mwenyewe aliamua kufanya maamuzi ya kukurupuka bila kunishirikisha. Kiufupi ile gari sisi linatusaidia kwenye kutuingizia hela. Kwa hiyo nikwambie tu ukweli kwamba ile gari sisi hatuuzi.
Sikia dadangu. Najua mnaweza mkawa mna matumizi nao na inawasaidia kwenye mambo mengi. Lakini mjini hapa sometime pesa na yenyewe ina matumizi yake na ina uhitaji wake. Nitakupa ofa nzuri. Ile gari ina thamani gani? Tukiachana na mimi kuinunua, ina thamani gani hapo ilipo?
Kuhusu thamani au tutakuuzia bei gani, hivyo havihusiani. Ila tu sisi ile gari hatuwezi kuiuza. Yaani ni mume wangu tu mwenyewe alifanya maamuzi ya kukurupuka bila kunishirikisha, akataka kuiuza gari bila mimi kujua.
Bila shaka naamini tutakuwa na wakati mwingine wa kuweza kuongea kuhusu hilo swala. Ila naomba ukafikirie, nitakupa ofa nzuri ambayo unahitaji uhitaji wewe. Kakae, tuliza akili, fikiria. Kuna pesa na kuna gari. Ile gari najua ina changamoto nyingi, lakini mimi nimeshakubaliana nazo. Nitafanya ninachoweza kufanya ili nikaitumia gari ninavyotaka kuitumia mimi. Na kupata nafasi nyingine kajifikiria, afu then tutawasiliana. Namba yangu ndio hiyo, isave. Naitwa Lodga. Utanipigia.
Ila naomba wakati mwingine majibu yawe mazuri. Tumalize hili swala, sawa?
Haya, sawa.
Hii gari nitaipata tu. Mtoto mwenyewe ndo huyu. Macho yanaonyesha hii gari anauza. Juma tu anaharibu kazi. Nitaipata.
Nabeba matumaini kwa tairi zako, maisha yanasonga mbele.
Karibu.
Asante. Ndugu yangu, yani hapa mimi nimekuja na matatizo.
Matatizo gani tena jirani?
Yaani mume wangu siku hizi amebadilika, simuelewi, amekuwa ananidharau. Alafu sasa ambacho hawakijui hapa mtaani, ile gari ni ya baba yangu. Baba yangu alipofariki tuliachiwa ulisi ile gari. Lakini kwa upendo wangu mimi ilibidi ni mshirikishe Juma na ile gari niichukue kule nyumbani tuje nayo huku mjini afanye nayo kazi. Matokeo yake ananidharau. Na hapa ninavyokuambia babake katoka huko kwao, ametoka kuuza nyumba na hajaniambia na hajanishirikisha kabisa. Yaani nashangaa Juma kwa nini kabadilika kiasi hiki. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuja hapa unishauri. Yaani sijui nifanye nini mimi, sijui.
Yaani kwanza nikusikitikie ndugu yangu. Katika hii dunia sasa hivi maisha yalivyo, umesikia mwanamke gani anatoa kitu chake anampa mwanaume? Wanaume siku hizi ni wamebadilika sana. Haya, angalia leo. Umetoa hazina yako uliopewa na babako umempa ili mfanye maisha. Yeye tena anajikuta mbogo. Kwa ushauri wangu ndugu yangu, kadi ya gari si unayo? Chukua kadi ya gari, uza gari lako, hela yako fanyia matumizi mengine.
Kwa hilo swala la kuuza gari kwa kweli ni ngumu, kwa sababu ile gari ndio inatufanya sisi tupate chochote kitu. Yaani kusema niuze gari hapana, yaani nisikudanganya, labda nifikirie, lakini kusema niuze gari
Sasa wewe umetoka huko ndugu yangu kuja kuniomba mimi ushauri. Kile ninachokushauri hakina maana. Basi sina ushauri mimi mwingine.
Haya, mimi naenda, lakini nitafikiria.
Akili kichwani. Wanaume siku hizi wameisha. Mwanaume sio ndugu yako hivyo.
Haya.
Haya, karibu sikutoi.
PassoLangu, ndilo maisha yangu.
Vipi?
Ama niambie.
Nilikuwa naomba ufunguo wa gari mara moja.
Ufunguo wa nini sasa? Yaani ufunguo wewe wa nini? Unaweza kuendesha gari? Ah, shika.
Nilikuwa naomba hizi siku mbili tatu gari ipumzike kwanza.
Yaani ipumzike mama, wewe hela kula unatoa wapi? Hiyo gari ndo baba ndo mama. Au unapochukua ufunguo ipumzike siku tatu. Wewe unakula nini wakati imepumzika?
Huko mwanzo tulikuwa tunategemea gari kula.
Yaani kwa hiyo wewe siku hiyo gari unanichukulia yani kwamba unaninyanyasa au unataka kuonyeshe kwamba gari ni yako, au hata mtu amepita kama jirani anajua kwamba hiyo gari ni yako, sababu umeichukua funguo na mamlaka yote. Kwa hiyo ni manyanyaso, si ndio?
Yaani vile vya manyanyaso, visiwe vya manyanyaso. Ndio nimeshaamua hivyo. Maana naona siku mbili hizi hata sikuelewi hata kidogo.
Basi unyama hamna shida. Mimi mwenyewe sipendi vitu vya manyanyaso, yani vinaboa. Hamna shida.
Maana utajua mwenyewe.
Ila jua kabisa ulivyochukua ufunguo hata mimi mwenyewe kunirudishia inabidi uchinje hata mbwa. Yaani sio rahisi. Umeuchukua kwa wema urudishe kwa wema. Ya kisirani mwenzako alikuwa na majini nilipokuwa mdogo. Tena hapo naweza nahisi kwanza wiki hii nitadondoka, sio muda. Nichanganye tu. Tu urithi manyanyaso, yaani kidogo tu anakumbusha. Yaani kwa lazima mtu ajue kwamba hiyo gari ni ya kwako. Basi ukumbatie leo uwe mme wako huo. Na usipobeba mimba, wewe ufunguo ukupe mimba leo.
PassoLangu, ndilo maisha yangu. PassoLangu, ndilo maisha yangu.
PassoLangu.